Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa hivi ndivyo misukule inavyofanya kazi za watu mijini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Tulitoka nje tukaingizwa kwenye chumba kimoja ambacho kina majembe kibao. Kila mmoja wetu alichukua jembe kwa kufuatia yalivyowekwa kwa mistari. Kwa hiyo hakukuwa na kuchagua. Tuliyaweka mabegani na kuanza kutembea kuelekea kwenye hilo shamba la huyo mwanamke. Njiani nilipenda sana kujua kama tenda ile huwa kinacholipwa ni nini. Nikajitahidi mwenyewe kufanya uchunguzi wa kina kwa kutumia akili zangu. Japokuwa ilikuwa usiku, lakini tulipangwa kwa mstari mmoja wa kutoka kulia kwenda kushoto. Kisha baada ya kila mmoja kusimama kwenye nafasi yake, tulipewa amri ya kuanza kulima. Ulikuwa ni usiku wa kwanza kwangu kupambana na kilimo cha namna ile. Ilikuwa ni shurti. Aliyekuwa anaonesha dalili ya kuachwa alipigwa viboko kwenye makalio. Mimi nilipigwa viboko mara tatu, nikapanga kutoa sauti ili kusema. Lakini niliamini kwamba kitendo cha kusema kingeweza kunifanya nikatwe ulimi. Kwani kwa wakati huo hakukuwa na adhabu ya kuachiwa huru. Ilibidi nitumie nguvu ya ziada kuhakikisha napambana kulima hadi kufikia hatua ya kuwa sanjari na wenzangu. Ingawa kulikuwa na giza, lakini hali ya kuwepo kwa vumbi ilionekana kwa kuvuta hewa mbaya. Wakati mwingine nilihisi kuna vumbi nzito inaniangukia mwilini kiasi cha kunikosesha amani. Tulipambana na mambo mengi kwenye shamba hilo kwa usiku ule, kama vile kukanyaga nyoka, wanyama wadogo wadogo kutuibukia, wengine wakionesha ukorofi, wengine wakikimbia zao. Naamini ilikuwa kwenye saa 9 usiku ndipo tulipomaliza kulima shamba lote, na hakukuwa na kusimama wala kukaa. Tuliamriwa kuweka mstari mmoja na kuanza kutembea kwenda kuoga. Hakuna aliyejua tunakwenda kuoga wapi, ila baada ya kujikuta tumefika kwenye mto mmoja upo maeneo ya Ubungo, ndio nikatambua kila kitu. Tuliingia kuoga kwa pamoja huku kila mmoja kitaka kuwa wa kwanza kuingia. Miili ilikuwa kiwasha kwa majani ya shambani. Mbaya zaidi hakukuwa na sabuni. Tulipofika kwenye makazi yetu tulitakiwa kulala kwa sababu kesho yake asubuhi kulikuwa na safari ya kwenda katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kubeba mizigo ambayo ilitakiwa tuipeleke sehemu nyingine. Tangazo hilo lilinipa wakati mgumu sana mimi. Kwanza nilikuwa nimechoka sana. Pili nilikuwa nina usingizi mzito. Sasa kuambiwa tulale halafu tuamke kwenda kubeba mizigo Kisutu, nilihisi kama naonewa vile. Hata hivyo niliamini kuwa hali ambayo nilikuwa nikiisikia mwilini mwangu haikuwa hivyo kwa wengine, kwani mimi ni kama mzima, hasa ikizingatiwa kwamba bado ulimi wangu ulifanya kazi kama kawaida. Sasa moyoni niliamua kwamba niseme sijakatwa ulimi ili wanitendee hivyo, na mimi niwe sijisikii vibaya kwa kila ambalo litakalokuwa linafanywa juu yangu. Nakumbuka siku hiyo tuliingia ndani alfajiri ya saa 10. Tukalala mimi nikiwa hoi. Kabla hatujachukuliwa na usingizi, mwanamke mmoja kati ya wale viongozi aliingia na kutumwagia unga mwingi kiasi cha kujaa ndoo. Mwanamke mmoja kati ya wale viongozi aliingia na kutumwagia unga mwingi kiasi cha kujaa ndoo. Nilikuja kushtuka saa 1 asubuhi, mwili ukiwa na nguvu za ajabu mpaka mwenyewe nikashangaa sana. Sikuwa na dalili yoyote iliyoonyesha kwamba usiku uliotangulia nilitoka kulima. Nilipojiuliza sana nilipata jawabu kwamba ule unga tuliomwagiwa usiku ulichangia mimi au na wenzangu kuamka na nguvu. Basi jua lilianza kuchomoza, akaingia mwanamke mmoja akiwa na ndoo yenye uji.
Akaingia mwingine na mwingine. Tukatakiwa kunywa uji ule ule wa unga mbichi na maji. Nilianza kuhisi tumbo langu kuharibika, kwani sikuwa nimewahi kula uji wa unga wa namna ile toka nizaliwe. Baada ya kumaliza kunywa uji ule, tulitakiwa kuanza safari, na wakati huo huo jua lilishapanda. Ilikuwa kama saa 2:30 tulisimama na kuanza kuondoka kwa msafara. Nje mkuu mwanamke alimshika kichwa kila mmoja wetu na yeye akawa mbele. Msafara wetu ulipita kwenye makazi ya binadamu, huku tukikuta watu wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Wakati tunapita katika makazi hayo, yule kiongozi kule mbele alikuwa akisimama pembeni yetu, wakati mwingine akienda mbele au kurudi nyuma kabisa, kama vile mchunga kondoo anavyofanya akiwa machungani. Tulipofika sehemu fulani, tuliingizwa kwenye uwanja, kisha tukakalishwa chini, kiongozi wetu akatoka. Lakini ghafla alirudi na kutuashiria tuondoke. Kumbe kuna shughuli ya kiserikali ilikuwa inakuja kufanyika mle. Basi tuliondoka ndani ya uwanja huo na kwenda maeneo ya katikati ya mji, ambako tulifika kusimama nje ya duka moja la nguo. Tulikuwa kama 17 hivi, lakini ilibidi tusimame wote sehemu moja kwa uwezo wa kishetani ili wapita njia wasituone. Kilichokuwa kikifanyika sasa, kila aliyepita sisi tulimzomea, hali iliyofanya tusionekane na yeyote. Ila kuna wakati alipita mzee mmoja akiwa amebeba mfuko wa rambo. Akasimama na kutuangalia kwa mshangao mkubwa, huku akisema maneno fulani ya chini kwa chini. Ni kwa nini mzee huyu alisimama kutuangalia na kusema maneno ya chini kwa chini? Ni kwamba alikuwa ametuona. Na kwa nini yeye aliweza kutuona? Ni kwamba alikuwa mchawi. Kwa maana hiyo, akiwa anapita pale alitushangaa kutuona maeneo yale. Wakati si kawaida na alijua sisi ni misukule. Yule kiongozi wetu alimkazia macho kama anayemtaka apite na 50 zake, lakini yule mzee akawa kama hamjali wala kumwangalia. Matokeo yake akanikazia macho mimi, kisha akawa ananisogelea mpaka jirani yangu na kuipeleka midomo yake sikioni mwangu na kuniambia, "Mbona wewe hujakatwa ulimi? Ina maana huyu kanjunju wenu hajakugundua?" Kabla sijamjibu nilimwangalia yule kiongozi, naye akawa anakuja kwangu, kwa hiyo nilibaki kimya tu. Yule mzee akageuka. Alipomuona kiongozi wangu anakuja, yeye akaondoka zake kwa haraka sana, huku akigeuka geuka kutuangalia. Yule kiongozi aliponifikia akanishika kichwa, akaniangalia kwa kunikazia macho, kisha akaweka kidole midomoni kwa ishara ya kunionya jambo. Mimi nikabetua mabega kama kumwambia sijafanya baya lolote. Mara akatokea mzee mmoja mwenye asili ya Asia. Mkononi alishika mfuko mkubwa wa karatasi. Akasimama kwenye geti kubwa la duka, akatumbukiza mkono mfukoni na kisha kutoa funguo nyingi. Akafungua geti kubwa. Kiongozi wetu aliongea naye kitu, kisha akatuashiria kuingia ndani ya lile duka. Tulifanya hivyo. Tuliingia wote, ambapo tulipitiliza hadi kwenye uchochoro mmoja na kutokea sehemu nyingine ambapo kuna godown kubwa lenye vitu. Hapa nataka kusema jambo. Ni kwamba mara nyingi ukimwona mtu amesimama mahali kama anakazia macho sehemu, huwa anaongea na mchawi au na wachawi. Kitendo hiki hata ukiwa huna dawa kinaonekana, kwani kiko wazi sana. Na mtu anapokuwa anaongea na mchawi, huwa anatumbulia macho sehemu moja kwa muda unaozidi sekunde 30 au zaidi, huku mikono yake ikiwa kama inafanya vitendo kwa mbali. Mara nyingi mtu aina hii anapokuwa katika maongezi yake, ukipita na kusimama mbele yake utaona anakasirika, au wakati mwingine anainama ili kukupisha upite, yeye aendelee na mazungumzo.
Pengine wapo ambao watashangaa kusikiliza kwamba mtu anaweza kuongea na wachawi. Wapo wengi sana. Kuna watu wanapelekewa dawa za biashara na wachawi, na humlazimu mchawi huyo kuhakikisha haonekani na watu katika macho ya kawaida. Basi godauni lilisheheni maboksi kwa maboksi hadi juu. Kama yangetakiwa kusafirishwa kwa gari, labda malori makubwa 20. Tulichotakiwa kufanya sisi ni kila mmoja kubeba mmoja na kutoka nje, ambako tulisimama nayo yakiwa kichwani. Tulipotimia wote tulitoka na kuanza msafara wa kwenda Kariakoo kwenye gorofa moja. Yaani juu kabisa. Nadhani ni gorofa ya 7 tena kwa kutumia ngazi. Sijajua hadi leo hii ndani ya maboksi yale mlikuwa na nini, ila ninachoweza kusema ni kwamba yalikuwa mazito sana. Kama ningetakiwa niotee, ningesema mlikuwa na majembe au vigae. Wote tulipomaliza kuyatua tulirudi kule kule kubeba mengine. Jua lilikuwa kali sana, lakini hakukuwa na namna wala uwezo kukataa, kwani ni vigumu kutokana na mazingira yale. Misukule siku zote wanakuwa ndani ya amri moja ya kiongozi wao. Katika pitapita yetu kuna wakati nilibaini kwamba wapo watu waliokuwa wakituona ambao kama nilivyokushasema ni wachawi. Ingawa kwa muda huo hawakuwa wakifanya shughuli za kichawi. Kuna wakati tulikutana na bibi kizee mmoja ambaye pia ni mchawi. Yeye alipotuona alitukimbilia na kusimama mbele kabisa kwa kiongozi. Sijui aliongea naye nini. Ila nakumbuka kiongozi alituangalia kisha akaja mpaka kwangu. Akanishika tena kichwa kisha akarudi mbele ya mstari na kuanza safari. Sikujua kulikuwa na nini hadi mambo yale yakawa yakitendeka vile. Nilijifikiria sana ni kwa nini mimi tu ndiye niliyekuwa nikishikwa kichwani wakati tuko wengi. Mawazo yalinijia kwamba huenda ni kwa sababu sijakatwa ulimi, kwa hiyo wachawi walikuwa wakinigundua kwa ishara fulani, lakini kiongozi wa msafara alikuwa akishindwa kunitambua. Moyoni nikasema liwalo na liwe. Lakini uwezo wangu wa kubeba mizigo ulikuwa mdogo sana kuliko wenzangu. Pia nilihisi kwa sababu ya kuwepo kwa ulimi kinywani. Kwenye saa 7 mchana tukiwa tunarudi kule kwenye godown. Sasa wakati tunavuka barabara mbele kidogo ya kituo cha daladala, mwenzetu wa mwisho alichelewa kuvuka. Gari lililokuwa linakuja kwa kasi ya ajabu likamkumba na kuparamia miti ya pembeni. Likarudi tena barabarani na kwenda kugonga daladala la mbele yake. Basi tulimvuta mwenzetu hadi nje ya barabara pembeni ya soko la Kisutu. Watu walioshuhudia ajali ile pale sokoni wakawa wanaulizana ni kitu gani kilisababisha dereva wa gari lile ambalo ni lori kuyumba na kugonga mti kisha gari. Sasa yule dereva kwa nini kaparamia mti kisha kagonga daladala? Kalewa nini? Muuzaji mmoja wa sokoni aliwauliza wenzake. Hapa nataka kuweka wazi au kutoa elimu ya mambo haya ya barabarani na uwepo wa misukule. Mara zote inapotokea ajali iwe ndogo au kubwa, watu wakashikwa na mshangao kutokana na mazingira ya ajali yenyewe kwamba haikupaswa kutokea. Ujue misukule ilikuwa inakatiza barabarani. Mbaya zaidi, hakuna viumbe vizembe kwenye kukatiza barabara kama misukule. Kwanza wapo polepole sana. Pia wanapokatiza huwa wanaangalia mbele tu aliko kiongozi wao. Sasa hii ni kwa madereva. Inapotokea mtu wa ajabu yuko mbele yako, usimkwepe hata siku moja. Na ndiyo itakusaidia gari lako kutopata ajali kama vile. Basi tulimbeba mtu wetu hadi kwenye eneo moja ambalo halikuwa na watu wengi. Kisha yule kiongozi wetu akatutaka tukae chini wote. Tulifanya hivyo. Kisha yeye akasimama mbele ya yule msukule aliyekumbwa na gari. Akamwinamia polepole huku akisema maneno.
Kufumba na kufumbua, wote wawili wakawa hawapo pale. Lakini kabla hatujaanza kushangaa zaidi, yule kiongozi akatokea peke yake na kusimama pale pale alipokuwa amesimama kabla ya kupotea. Akatuashiria kusimama, tukatii. Akaanza kutembea kuelekea mbele na sisi tukamfuata kwa nyuma mpaka kwenye lile godown ambapo tulibeba mizigo na kupeleka Kariakoo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.